Mmesponsiwa kunimaliza, Mungu hata niacha. Don hana maisha because you have some cheap chicken change you're using there, so you can intimidate, you feel you're more superior. Unakuja unajigamba social media that you want to finish me. Watu wengi wamepangiwa kukufa hapa na hii story ya uganga. Is high time. It is high time. If you're not smart, if you are not smart, Tizian, it's high time. Tizian, hata kama uombi, enda uombe. It's high time, Anabenta. You are not praying, Anabenta, go to church. Anniversary ya Baba Mona. Tulikuwa tunafaa kuja kwa anniversary ya Baba Mona na Evans brother, Nyakwar, mimi, Cindy na brother yake. Ikafika, Dawn Grey, you are not driving with us. You are not driving this car. I don't know why, because niliepa accident au nini, ili nimekataa kuingia kwa chupa thermos, I don't know. Call it. Sijui nilikuwa nasumbua Mungu wangu, Mungu wa mama yangu, ilikataa kuingia kwa thermos. So everybody was beat around me. That's why nilikuwa nachambwa mimi. If you want to know the reason nilikuwa nachambwa is vitu hazikuwa zina work out. Na Cindy one day aliniambia, mbona wewe saa yote tunakuwa hatuna issue ya hii rango, mbona usiingie tu, usikue tu straight hivi? Nilikataa. Things were not working. Nikachambwa na chambwa na chambwa every now and then. Nyakwar, you know very well. Unajua hizi vitu zote. Unajua everything that was happening. Nikachukua flight kurudi Kisumu because Cindy amekataa nisiende na hiyo gari. Akaitisha driver. Nyakwar pia ikafanyika nini? Nyakwar mwenye alikuwa anafaa kuingia kwa hiyo gari kwenda Kisumu tukuje na yeye kwa hiyo gari akakataa. Something came up, Nyakwar is going to Mombasa. That is the time Nyakwar alienda kuswim in Mombasa because alikuwa amelipwa kuendea vacation. Nyakwar went to Mombasa. Nyakwar didn't go to that anniversary ya Baba Mona. Cindy akadrive na brother yake na driver yake peke yake, watu watatu kwa gari. Mimi nikakuja na flight, wakakuja nyuma yangu. Wakafika usiku around 12 midnight, saa 7 hapo 12 midnight. The next day was anniversary ya Baba Mona. I am the one who received Cindy, brother yake. Brother yake anaitwa Don pia. Na mnasikianga akipenda kuita brother yake na nani? Na the driver. I booked hotel hiyo day. That is the first time I book hotel for kina Cindy, brother yake na driver. Driver can confirm this and Don brother yake can confirm this. And everybody there. My sister here called Tabi ndio anakuanga receptionist wa huko hoteli pale niwapeleka. Ndiye aliwa receive akaweka hapo ndani. Everything was sorted by her. Evans pia hakukuja because Evans was in Mombasa. Alipeleka boss wake na wageni wengine in Mombasa in vacation. So Evans haku travel na wao. I don't know the intention of mimi nilitolewa kwa hiyo system, but nilikuja na flight, but niliwa receive in Kisumu. The next day tulienda kwa anniversary na Cindy aliwasifia venye nilimkaribisha. Everybody mwenye aliattend hiyo anniversary mliona role niliplay. I did my best kwa hiyo anniversary na ilienda successful. Tukitoka hapo, Cindy akakosana na mimi hapo hapo after hiyo anniversary, watu wakishakula akinishani sifu. Because why? Because I took a picture with my fans. I took a picture with my fans. That's why Cindy was mad at me. Dawn Grey, sasa, may I take a selfie with you? Chup. Cindy ni nani? Don is playing, anakula wasichana Kisumu because I took a picture. Picture. Yeye alichukua picha ngapi? Nilinyamaza. I left. Tulitoka na Jaluo Original huyu saizi mwenye anamlamba matako hii huyu. Jaluo Original has been my friend for long. Jaluo Original is fixing my story. Ndio nikae mbaya mimi. Jaluo Original, I will not address you. I will not address you. But you know, this is not the first time we're having problem with you. It is more than 3 times. And all fans from Kisumu TikTokers, you all know that even the time ya Baba Mona after mazishi tulikuwa na problem na Jaluo. Na mnajua venye story iliisha. Mili, unajua time yako ya birthday tulikosana na Jaluo because of your birthday. It's not the first time tunakosana na Jaluo. It's many times. Na hii si mara ya kwanza kunifix na kuiweka kwa story. Jaluo amesema vitu mingi na mimi nimenyamaza. Mmeona kama sija defend myself, nimenyamaza kama mjinga. Jaluo huyu tulitoka na yeye hapo kwa hiyo nini, because the car was using, ndio nilikuwa na Jaluo hakuwa na gari hiyo siku. Tulikuwa tunatumia gari nilikuwa nayo. Tukakuja back.
Na Cindy akaenda kwao. Cindy aliniambia alikuwa anaenda ku nini, kupeleka gari kwao iombewe, sijui wachinje kitu wakule iombewe. Akaniambia sijui walikuwa kwa matope huko wakakaa mingi many times, but kuenda Nairobi Cindy alikataa kuniongelesha hadi akaanza kunichamba huko. Guys, something has been happening to my life of late. Auka Junior can confirm. Auka Junior called me. Akaniuliza, "Don, you are not the Don I've ever known from mazishi ya Baba Mona. Don, ilokori, ipogori. Don, you are not like mtu tumewahi kujua." Melan Lefty huyu mwenye ana pin comment hapa juu. Alinicall akaambia, "Don, you're not the same guy wenye mimi najua. Don, mimi nimekupenda, nimekutrust, but hii si normal." Nani tena alinicall akaniambia so many people, na hapa watu wengi my friends wamenikimbia, including Achimi Nimani who has been my friend for long na sister yake. Those are the people wamekuwa wakistand na mimi. Kama things alikuwa tough, walikuwa na reach out kwa follow wakiniongelesha. They stopped talking to me. Things were just happening funny because of the things that were happening in TikTok. Things were just happening. Star this sijui hata alitoka wapi. Hata sijui. Akaingia kwa hiyo system. Things are just happening here on TikTok. Kumbe thermos inaingizwa na by force. Si leo mmetoboa siri. Kumbe boxer yangu inatembea. Sijui kama ni nini. Nguo zangu zinatembea. It was not me until the prayer of my mom. My mom called me that, "My son, please. One day things has happened." That's why my mom alianza kukuwa very sensitive all the time. My mom said, "Before you sleep down, pray. But I'm praying for you, my son. Something is happening." Watu wamekuja wakiniambia things are happening. Wengine wameona nikiwa maiti. Nyinyi mnakuja kuniambia inbox as I don't sijui nini. Hizo ni kidogo. Nimeambiwa mimi ni maiti. I don't know when I'm dying, but hizo nimeambiwa hapa. Hizo kwa message. Don, tulikuona, nilikuona kama uko maiti. More than 3 people. Maiti. Nimeeba hivyo hizo kifo zote. My eyes opened. Nikaambia Cindy, now let part ways. Let part ways. My eyes were opening. People were talking to me and the prayer was clearing my mind. People have asked me. People have said a lot of things. Don, what is happening in your life? And I'm here to tell you that today zimetoka huko. Si mimi Don nimesema, but wametoboa siri wao peke yao. From there, I said that I'm getting out. Cindy alianza kunifrustrate. Si ni last week tu nikasema sasa hizi vitu hazifanyiki. On Fridays nilifungua live nikawafanyia house tour hapa. On Fridays nilikuwa nafanya hivi nikawashow kila kitu, nikamwambia mimi nataka kuanza tu kufocus nifanye vitu zangu. Boom, on Saturday Cindy ako Kisumu. I went to Siaya kufanya show yangu ya kawaida. Mimi nakwanga MC. Nilikuwa nimefanya Madaraka Day ya Siaya on Friday, on Saturday. Na nikarudi Kisumu by around 2 p.m. na nikaingia Sunset Hotel for another anniversary. Nilikuwa na hype pia. Tulikuwa na Sauti Rumba can be my witness. Sauti Rumba ni musician. Yeye ndio tulikuwa tunatembea na yeye, na I have videos here and photos to confirm on Saturday. Kumbe mapolisi wananitafuta around. Washaambiwa. Jaluo Original, I was told that you came to my gate on Sunday at 6 a.m. in the morning na ulikuwa una watch. Na uliambia mtu alikuona, don't want to expose him. Ulimwambia ati niligonga mtu na gari usiku on a Saturday, ndio maana ulikuja kuambia kunieleza ati polisi nakuja, polisi wanakuja kunishika niingie kwa selling board. That is what I was told, Jaluo Original. And hiyo pia hizo statements zote ziko kwa polisi. Nimeandika. That day because polisi walionyeshwa pale naishi. Mimi nilishtuka the next day polisi wako kwa mlango yangu na walifrustrate ya ukweli venye umesema kwa social media, they are everywhere. Nilishikwa kama mjinga, kama nonsense, kama ghasia na boxer. Who does that? Na mguu mtupu nikienda police station. Mimi sijai kosea mtu. Hadi polisi akaniuliza, my son hapa yuvu. My son hapa yuvu. Huyu kijana ananikalinga hapa kwa nyumba, huyu Stanley huyu mwenye naishi na yeye hapa, huyu kijana can testify. Polisi hivyo aniuliza, ama tukuweke utembee na boxer kidogo hapa kwa barabara. Nikamwambia no, mpeleke to police station. I was looking like a shit, piece of shit because nilikataa kuingia kwa thermos. Now I'm being frustrated. Nikawekewa makesi. Nikawekewa makesi. I was given what? Everything. Mkasema hizo vitu mmesikia kwa live zote nimewekewa kwa polisi huko. I can tell you, Ben Bex can tell you, Osewe, engineer Osewe can tell you venye kesi yangu imekuwa ugly. My lawyer can tell you venye kesi yangu imekuwa ugly. Very ugly. I thank God for justice. God knows what is happening in my life. And God is trying to save me. Hata kama nakufa, wacha nikufe, lakini ukweli baki kawa ukweli. Mmeni threaten, mnanimaliza. Guys, TikTok, I came to tell you today, hata kama nakufa, nimewacha ukweli nyuma. I'm now free to die in peace and to rest in peace. Enough is enough, mnani threaten hadi kwa box. Don anaenda mnasema ati nimechukua logbook ya Cindy nikaweka jina yangu. Sasa naweza weka logbook ya Cindy, logbook ina read jina yangu aje? Why are you saying that? Moderator, wachana watu kwanza, nikimaliza utapandisha watu. Wacha nitoe hizi story niishe. Niko karibu kumaliza. Watu watakuja hapa juu. Ben Best wataeleza places zingine imebaki na mali safi everybody. Just let me finish. You umenifanyia hivi. Mimi nimekuwa nikirun up and down. Nateseka. Ben Bex can tell you what happened to me at the police station. Sitaki kuongelea. I've suffered, guys, within this short period. Niliona marafiki zangu wakifungua live instead of helping me na nateswa because siwezi ingia kwa thermos, macho yangu imefunguka. Now hadi marafiki wameturn against me. Ati Don amekuja kuchanga kulipia Cindy rent. Sijui Don amekuja kuchanga kulipa rent yake. I've suffered in this app. Wakati mlikuwa mmenichamba na Jaluo Original atupeleka nini? Popular OC. Ni Jaluo Original alinitoa hadi kwa kazi akiniita bro, mimi sina licenses, sina driving licenses, accompany me to Nairobi. Na mimi sijui kuendesha Nairobi. Utaendesha gari Nairobi unisaidie. Tuende tuangalie Popular. Ni Jaluo Original alisummon. I didn't know the story behind this hadi wa leo sikuwa najua, guys. Mwentroll tu bure. Wakati mlikuwa mmesema nachanga 2.3 million na Cindy, mkasema hati mimi nitengeneza mmenitroll, but nimekuwa mjinga without defending myself. Enough is enough. Let me die, but ukweli baki. Mmeni threaten. I have the messages here. I have the voice recordings mkisema, zingine ziko kwa social media, everybody ameona. Zingine nimeduet. Mnimalize, but nimesema ukweli. Don alikuwa I want to tell you TikTokers, the reason why Don changed, Don ameanza kuwa mtu mbaya mwenye unamuona. My friends wamekuwa wakiniuliza, "Why did you change? You don't even talk to us." It's because of everything like imelipuka today. It's because of that. But today I'm free. Nothing can ever. Hata kama ni kukufa, mtanifanyia ku physical, muniue physical. But ile ya kuuganga haitafanya kazi kwangu. It will never work. Mmejaribu mara ngapi na haijawaka? It's not working. Munitroll, mpeleke venye kama mnataka niende kwa jela niteseke nikufe huko. I'm ready. I'm free to go. I'm free to go and die in prison. I'm free. If it was not because of Osewe, Richie Maviv, Ben Bex, Malisafi na Nile, hakuna mtu angeisikia story yangu hapa TikTok because nilikuwa naenda kukufa jela. But because they came for me is because bado niko hapa, but ningeshaenda huko gereza venye ulikuwa unataka. Now it was very physical. Why are you doing this to me? Because just I refuse something. I'm here to tell you TikTokers, everything yenye Nyakwar amesema is true. TikTokers are killing themselves. TikTokers are jealous of themselves because of gift and cheap money that's being given on TikTok. Hao magifters wamewekwa kwa chupa, ndio maana wanatuma pesa na wezi hata tuma pesa nyumbani. Some of the gifters here are not sending money home. Their families wanateseka, lakini wanatuma pesa TikTok. Why? Mmeingizwa kwa thermos, kwa chupa. It is high time, TikTok. You have to arise at once. As we die, me I'm resting in peace, Don. But I'm telling you, as hata kama mnakuja kucelebrate kwa mazishi yangu, I'm saying this. TikTokers, it's high time. Hata kama mnaita bishops kubwa wakuja hapa wawaombee. Mostly the Luos. Before you kill yourself, watu waishe kwa hii TikTok. Chira died. We don't know what killed Chira. Why Chira alikuwa, the day Chira died, alikuwa na the highest gifts na alikuwa kwa ranking. That is the day Chira died. Why are you killing yourselves? Celebrities wa TikTok, mbona mnajiua? Kwa nini? Jaber Nyaronaga alikufa akasema sijui mtu alifanya nini. Mbona mnajiua? Why? Baba Mona alikufa.
Na watoto wao wote kwa barabara kama piece of shit. What happened? Nobody knows until today. What is happening, Kenya? What is happening, TikTokers? What is happening? Now it is me. Mimi mmepanga kuniua. I'm ready. Nimeshakuwa mkubwa by the way. I've tried my best. Kuna watu nimewasaidia. Kuna watu nimekuwa marafiki. I've tried my best. At this age, I've tried. Kama mnataka kuniua, it is time. Kujeni munichukue. I'm ready. I'm ready to go now. People have called me names. People have called me names here on TikTok. Yesterday when I was filing my case, yesterday on Monday, I think yesterday was Monday. When I was filing my case, I went to Kisumu. I went to collect even the Safaricom statement. I'm known in town. Natembea hivi. Hey Don, hey Don. Because mmesema vitu zingine kunihusu. I'm not trending in a good way. I'm trending in a bad way because you're saying false things about me. Lies. Because Don hawezi akajimamia akaji-explain, hawezi akajisimamia. Kuna ma secrets zingine bado sijasema. Mimi naenda na Nyakwar. Nyakwar, ukilipua mimi pia narudi. Just to confirm, ndio isikuwe ati mimi nilikuwa nimesema hizi vitu. I've kept quiet enough. I've kept the promise of being a gentleman. But Nyakwar ulishalipua. Twende nalo. Twende nalo. See, we are dying at long last mnatuua. So what? Si tuseme tuongee. Twende nalo. If I'm lying, wenye walikuwa kwa police station on Sunday and today Tuesday, kujeni mujieleze hapa mseme kama nadanganya. What happened to me in the cell? Ijawahi fanyika. Today kenye imefanyika kwa court ijawahi fanyika. And don't talk about court because God is doing his job. Mungu hawezi niacha. Kama mko na pesa mmesponsiwa kunimaliza, Mungu hata niacha. Don hana maisha because you have some cheap chicken change you're using there, so you can intimidate, you feel you're more superior. Unakuja unajigamba social media that you want to finish me. Watu wengi wamepangiwa kukufa hapa na hii story ya uganga. It's high time. It is high time. If you're not smart, if you are not smart, Tizian, it's high time. Tizian, hata kama uombi, enda uombe. It's high time and Abenta. You are not praying and Abenta, go to church. Start praying. Kenye itasaidika hapa ni Mungu. Kila mtu aende church. Baba Talisha, bro, I met you. We talked. First day, hatujai socialize mingi sana, but I'm telling you, if you are not praying, stop praying. Don't celebrate what is happening in your life right now. Things are coming. Be smart. Things are happening in this app. Some of the secrets zimeanza kutoka. Mumeambiwa episode ya pili inakuja. It's going to get messy. Hadi wengine wenye wanataka kujiua. They want to kill each other. Who against who? Who versus who? Who want to kill who? Who wanataka kubaki who? Because of fame and money. TikTokers, because of fame and money. Be smart. Everybody on TikTok here. Tap tap the screen and share live. Trisha Khalid, niliona umeingia kwa hiyo league. Trisha Khalid, uko na live. Trisha Khalid, you are actress yenye tuna you are an actress yenye tuna respect sana. Trisha Khalid, we traveled with you to Mombasa. That day tulikuwa tunaenda nini? That day tulikuwa tunaenda Mombasa, tulikuwa na wewe airport. And I posted that when you waliona. Tulikuwa na Trisha Khalid na Cindy. Trisha Khalid was also going home Mombasa. Trisha Khalid, you have a life. Be very smart hata kama bado uko hapa TikTok. Not everybody is happy with you. I'm telling you for a fact. And if I'm lying, wait and see. Until you realize this, it will be late. It is very painful. Nimesikia stories zingine. Hey, God, have mercy on Kenyans. Have mercy on TikTokers. Have mercy. Have mercy on TikTokers. Wengine wanataka kuchinjwa watoto wenye wako kwa tumbo here on TikTok. Wengine wanataka kufanyiwa sijui nini because of fame and money. Mmeamua. I rest my case.
I rest my case. If I don't wake up tomorrow or the other day, know that Don talked. Record this and have them on your platform. You will come and celebrate. Mimi ni Janyakach. Natoka Nyakach, Kisumu. That's my place. My dad and mom, they're both alive. I rest my case. Kujeni juu museme ven mali safi wenye walikuwa wanataka kupanda juu. I have recordings here. Yenye nitawa I presented them because I know I can die anytime already. I presented that someone you don't know. Already ziko kwa some. Nakufa tu hivi. Twende nalo. Ndakuwa nakufa yes, but mtateseka nyuma yangu. I tell you. Na zingine bado natoboa. Mimi niko na evidence, I don't just talk. Ziko. Na nyinyi pia mmejiuza kwenda social media na kusema hizo hadharani. I'm ready now. Mmenitroll ya kutosha guys. Mmeni accuse ya kutosha. Don Gray huyu. Before I barely met Cindy 3 months. Nimekutana na Cindy around February ikiisha kwa matanga ya nani? Kwa matanga ya Jaber Nyaronagi. Ndio nimekutana na Cindy. It is now 3 months. Anaben, please don't call right now. Mtanipigia baadaye nikifunga live. Don't call now. Stima imepotea, I'm using hotspot kwa hii simu. Natumia hotspot ya hii simu kwa hii live. So don't call. If you call, ina interfere na live. Just call me later. Anabenta, be smart. It is high time you be careful. Mimi sitaki kusema mambo zingine na wachenya kwa Janeko ndio bazu ya kuongeza hiyo vitu. But everything that I've said is because this, now twende nalo everything. I rest my case. I rest my case guys. Mimi mnifanyie kenye mnataka sasa. I'm ready. Do whatever you want. Unasimama unasema tulikuwa unatafutia Don fame. Sasa nani amenitafutia fame? Si mimi nilikuwa hapa, mimi nilikuwa MC kwa Baba Mona's funeral. Kwani nani hakuwa nani alikuwa anijui hapa TikTok? Sini nimekutana na wewe 3 months. Sasa ni 3 months since tukutane 3 months. Na before that I met your brother Evans before you. Na tumejuana na Evans. Evans ulijua life yangu before nikutane na sister yangu. Nilikuwa nateseka. We met in Kisumu we na Benja na Philo. Nilikuwa nateseka. I was having my life. I was done that you sing today. I bought this my instruments. Hizi zote yenye nafanyanga na haya drum set, keyboard, nini, speakers, mixer, everything. Nilijenga ile studio before I met you, Cindy. Don't tell me that you've changed my life. Changing my life in what purpose and capability? Stop harassing me. Stop irritating me. Wachana maisha yangu. Leave me. But if you are ready to kill me like you've said in your voice note, do that. I'm tired pia venye Nyakwar Janeko ako tired. I'm also tired. Nimechoka guys. All. I had a life before you. Let me go. Wachana mimi, wacha niende na maisha yangu huko. This thing I bought in my house zilikuwa. I was only changing them. I was having my life. Wachana mimi, let me go, let me slide. Huyo Sewa anajua venye tumekuwa tukiongea things zenye nimeenda through for me to achieve. Osewa even took to my project. Osewa, ona project yangu yenye nimefanya because he's the only person nilikuwa nimetrust. Na Preachi Maviv nimekuwa nimeshare. These are the people who stood with me, by the way. When no one, when even my friends wali open live asema Don Gray amechukua pesa kwa wamama from US. Mama mwenye ana support from US today, simama hapa uniambie una support Don Gray. Kuja, lipua, post messages and bank statements supporting me. Motherfucker. Idiot. No US woman is supporting me na mjai nitumia hivyo na single cent. No one. I suffer my own way. I do my things my own way. No one is supporting me on this app. Mimi sina sponsors. Spare me. I don't nyonga for you. I don't do that shit. Wacheni na mimi. Ati tumesupport jia jia. Mna open live mnaniongelea. Mnaniongelea nini? Moderator pandisha nani? Wakina Ben Bex, Malisafi na nani? Na Benja. Hao watu walikuwa kwa court.
Mimi sina shida na wewe na sijai kuchamba mahali, sijai kuwa na shida na wewe na sijai kupitia mahali. Please. Peter Kioi, you know that.
Okay,
You are my friend. I have your number. Sometimes even kwa Chira, when things happen, mtu alikuwa amenigonga nyuma na gari. Si wewe ulikuja ukanitetea hapo pale. I don't have problem with you.
okay, okay, bro. Okay, nice. Let me drop and give you time. Thank you, bro.
Sawa. Mimi sina shida na Peter Kioi hivyo venye nimesema. Peter Kioi is a brother person that we kujuane time ya Nyako akianza kutrend. Mimi nilifanya hadi show ya Kisumu ya Nyako. Mimi nilikuwa MC kwa hiyo event ya Nyako. Wakati Nyako alikuja Kisumu, vitu zikatokeleza zikalipua. Zikalipuka hapo. Things zika happen. Mtu anakuja hapa anasema ananipea fame 3 months ago. Na rafiki yangu naona akienda akitext kwa text za bloggers ati Don anafanya hivi because of fame and. Kwani mimi pia napewa gift hapa kwa TikTok? Na wewe ni rafiki yangu, umejibeba hapa unaongelea fala. Nimekuona. I don't just want to talk. I don't just want to talk. I've explained the reason why I changed. And those who are asking why don't you change, that's why I changed. But from today, I'm a different person. Hata kama na kufa, but nakufa mkijua I'm a different person. Sitaingia kwa Thermos. It will never work. Meri venye mnafanya saa hizi, venye mnani frustrate physically. Yes, mfanye hivyo, hiyo inaweza work. Endeleeni nayo. Muniue nayo kabisa. Lakini ile ya Thermos will never work. I have a prayer people around me. It will never work. Hata mimi kama mimi ulikuwa mmemaliza spirit yangu, but ile ya mama yangu bado will stand for me. It will never work. Thermos sitaingia mimi na sitakufa. Pige kisu ama hivyo venye mmeplan whatever. Ben Bex, ongea na Evans. Moderator, pandisha hao watu wenye mali safi yako wapi?
Don,
Hao wenye walikuwa wanataka kuongea. Yes.
Don, Don sasa. Nani amekuchokoza tena?
No, I'm good, Ben Bex. I was just here.
Nani amekuchokoza?
Yeah. Ben Bex, wewe umeona kenye nimeona leo on Sunday.
Don, mimi nataka kusema kitu moja naenda tu. Ni vizuri Nyakwara ashaongea, kila kitu imeshajulikana. Cindy mwenyewe ashaongea, kila kitu imejulikana. We mwenyewe ndio huyu sasa umefungua roho, kila kitu imejulikana. Sasa tukae tu free na amani na upendo, kila mtu akue kwa njia yake. Kama watu wata reconcile huko mbele, wengine wapendane, wengine wachukiane, hiyo ni kwa hiari yenyu. Sisi sasa mmeshatuelezea kila kitu kwa usu. Sasa sisi tuko tunajua, tunawajua. We mwenyewe ushajieleza, Cindy mwenyewe ashaeleza juu ya mtu mwingine, ashaeleza juu ya mwingine. Sasa tuendelee tu na life zetu, si ndio? Ama ni nini? Ya isikuwe like inaleta mzozo, kila mtu ashafungua roho.
Now, now, don't I see, you know, people, kwa comment people will always talk. Already kuna wenye wanani abuse, they don't know whom I am. Tumesimama na wewe and I've been there from Sunday until today. Nimekuwa kwa court from the morning mpaka jioni tukitoka na wewe. And in fact, if someone to be frustrated.